Of course unafahamu kwamba wapo wengi ambao wamejitokeza kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia wale watu ambao wanasaidia kuokoa, lakini pia kupeleka misaada kwenye familia za wafiwa. Na moja kati ya hao watu ni Niffer, na wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao umekerwa na wale ambao wanaenda tofauti ama wanamlaumu Niffer kwa kile kitu ambacho anakifanya. Wewe kwa upande wako unahisi kwamba kitu ambacho anakifanya Niffer ni sawa?
Mi nafikiri kwa upande wangu naweza nikasema ni sawa kwa sababu mpaka saizi nimesikia pia tamko la serikali kwamba wao hawajatoa ruksa kwa mtu yote kuchangisha michango, lakini hii kauli imetoka leo, nafikiri leo ndio imetolewa hii kauli kutoka before. Nafikiri serikali ingetoa before, hao wote ambao wameanzisha hizo kampeni za kuchangisha watu mitandaoni wasingefanya. Lakini wao ambao walijitokeza na kuanzisha kuchangisha kwa sababu wakupata maelezo kutoka kwenye serikali.
Okay.
Na binafsi kwa mtu kama Niffer nimekuwa nikiona hii sio mara ya kwanza, mara nyingi amekuwa akifanya hivyo.
Yeah.
Kukiwa na tatizo au kuna changamoto yoyote anachangisha michango, japokuwa sina uhakika kama anaifikishaga au haifikishi au anaifikisha nusu au anaifikisha yote, lakini nimekuwa nikiona akifanya hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo hata kwenye hili la tatizo la Kariakoo, mimi binafsi niliona ni sahihi yeye kuanzisha huo mfumo wa kuchangisha watu na kuwaomba. Yaani yeye alijaribu kuwaomba lakini hakulazimisha. Aliomba ambaye kafikwa achangie kwenye namba hii, alafu yeye na watu ambao upo nao karibu watawakilisha hiyo michango kwenye sehemu husika. Kwa mfano, alisema atapeleka baadhi ya mahitaji muhimu pale Kariakoo ambako kunaendelea na shughuli ya uokoaji. Unajua tatizo lilivyotokea, kabla serikali haijafika pale kutoa msaada, kuanza kutoa msaada, kuna watu binafsi pale walikuwa wanatoa msaada, ni raia tu wa kawaida. Hao watu nafikiri hawapo kwenye vikosi vya ulinzi vya Tanzania, vya jeshi letu la Tanzania, wala ni walikuwa tu raia tu wa kawaida, lakini wamejitolea kufanya kazi hiyo pale kuokoa ndugu zao ambao walipata hiyo shida, mpaka baadaye walipokuja vikosi vya usalama kuendelea na kazi, lakini wao pia wakaendelea kujumuika nao kuokoa, kufanya maokozi pale.
Okay.
Mwisho wa siku wale watu walikuwa wanahitaji vitu kama hivyo, maji, sio nini na vitu vingine. Baadaye serikali ikasema itasimamia kila kitu. Mimi sikuona bado ubaya wa Niffer kuendelea kuchangisha, kwa sababu mwisho wa siku wale ambao wamepoteza familia zao wale wameondokewa na wapendwa wao, watapewa rambirambi labda na serikali labda milioni 1, milioni 2. Sasa kama Niffer naye amefanikisha kupata baadhi ya kiasi cha pesa na zikaenda tena kwa hiyo familia kuongeza kuwapa faraja, mimi sikuona ubaya, japokuwa watu wengi wamechukulia kwamba ni anafanya kwa sababu ya manufaa yake kujinufaisha. Nafikiri sasa hiyo, unajua Watanzania tuna kawaida kulisishana au kuambukizana kitu. Inawezekana watu baadhi wanahisi kwamba huyu dada ameweza kufanya hiki kitu na ameonekana kukusanya pesa nyingi, kwa hiyo hizi pesa nafikiri hataweza kuzipeleka zote kwenye hao ambao wanahitaji kupata hiyo michango au hizo rambirambi, atakula tu, ataiba.
Mm.
Lakini pia bado sio ni ubaya, kwa sababu kwenye kila kitu, yani kila kitu kwenye haya mambo ya hela, watu wanapiga, yani watu wanapiga hela.
Okay.
Yaani kukitokea kitu chochote ambacho watu watakusanya, iwe mtu binafsi, iwe sio nini, iwe nini, watu wanapiga. Hata hivi kundi wanavyocheza wamama hizi hivi nini, sio michezo hii, bado ile kijumbe anachezesha, mwisho wa siku mtu akilipa na yeye anajilipa, hawezi kuchezesha bure.
Yeah.
Kwa hata Niffer kama alikuwa anakusanya hela, lakini mwisho wa siku angekuwa labda au anachukua labda katika kiasi fulani milioni 10, anachukua labda 500,000 au milioni. Mimi bado sijaona ubaya, kwa sababu kitu tu, yani kitendo cha kuhamasisha watu na wakachangisha pesa nyingi kama hiyo, hiyo ni kazi kubwa na
Kwa hiyo kula rambirambi ni sawa.
sio sawa, sio sawa. Hata mimi nikifanya kitu mwisho wa siku nimepata, yani mimi ndo nimehamasisha watu wafanye kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki mpaka kimetimia. Mwisho wa siku nikichukua hata shilingi 100 kwenye shilingi 1000 kuna ubaya gani? Lakini watu hao wanaongelea tu kwa negative kwamba hapana, hizo hela ni nyingi na atakula. Nafikiri mawazo yao. Alafu sioni issue sana, yani sio issue sana kwamba kwa sababu bwana huyu amechangisha hela nyingi na hawezi kuzipeleka atakula.
Okay.
Mimi nafikiri kuna vielelezo. Uzuri alikuwa anakusanya na anaonyesha kwamba nimepata kiasi hiki, kiasi hiki. Na sasa hivi nimesikia kwamba serikali wamemuita kituoni, sio kumuoji. Kwa hiyo nafikiri watu wao watulivu na wataelewa kama hizo hela alizokuwa na post kwamba bwana mmechanga kimefika kiasi hiki, Atakabidhi kwenye serikali na kutakuwa hamna shida. Lakini kama kutakuwa kweli kuna upigaji ndani yake, labda alikuwa anasema kapata milioni 30 au milioni 50 na serikali itaomba hizo hela ili waweke kwenye mfuko wao ambao wameuanzisha, hatakuwa nazo, basi hapo tutajua kwamba kweli mpigaji.
Mm. Mm. Mm.
Lakini watu wasio tu wanajaji kwamba hela hizo anakula, anakula, anakula.
Okay.
Nafikiri sio kila binadamu ana uwezo huo au ana uwezo huo kuambia watu wachanga na wakachanga.
Okay.
Hii sio kwa mara ya kwanza kumtokea yeye tu. Hata Steve Nyerere washamwandama sana kwenye mambo ya misiba kama hivyo, anaonekana anakula, anafanyaje.
Mm.
Sasa mwisho wa siku watu ambao wana karama na wanajitoa kufanya kusimamia vitu kama hivi watakuwa wanajiweka pembeni, hawezi kusimamia chochote.
Mm. Okay.
Na watu tujue kwamba sio kila tukio serikali litaanzisha michango ya kupelekea watu. Kuna matukio mengine serikali itakula buyu tu, na tutahitaji watu kama hawa waweze kufanya hiyo changisha changisha ili kipatikane kitu cha kuwasaidia watu.
Mm. Mm.
Watakosekana na kutakuwa hamna msaada tena wa kusaidiana.
Okay.
Haya mambo mpaka serikali yajitoa kwenda kufanya kwamba bwana serikali imeingilia sasa mazima, ni mambo machache sana kwenye yale mengi yanayotokea, na mpaka liwe lina ukubwa kiasi hiki kilichofikia, ndio naona serikali inafanya acheni kuchangisha huku, tunachangisha huku.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri tu sio watu tu kuwakatisha watu tamaa au kuwavunja mioyo kufanya vitu kama hivi kwa sababu ya tamaa au roho mbaya ya pesa. Mimi nafikiri pesa. Kila mtu anayeongea kibaya hapo rais anawaza tu kwamba huyu kama kweli anapata milioni 50 au 30 atachukua 10 afu hizi atapeleka kule, kwa atakuwa akajifaidisha tayari. Ndio mawazo ya Watanzania wengi hapo huko, kitu ambacho sio zaidi.
Okay.
Nataka tufikirie kwenye mazuri, tusifikirie sana mabaya tu. Mimi Niffer sijamtetea, kwanza tufahamiani, kwanza sijawahi hata sijawahi hata kukutana hivi live, sijawahi.
Okay. Mm.
Lakini nimefurahishwa sana kile ambacho anachokifanya.
Okay, kumbe. Ah.
Sijafikiria kwa ubaya kwamba huyu naye anakusanya hela anaibia watu. Na sio Niffer, mtu yoyote ambaye anafanya. Hata wengine wajitokeza pia walikuwa wanatangaza kukusanya pesa, kuchangisha ili wapeleke huko. Mimi kwangu nilikuwa naona sahihi tu.
Mm.
Umeona? Na watu tujue kwamba sio kila anayetamani kuchangia huu msiba au hili janga yupo Tanzania au yupo Dar es Salaam.
Mm.
Mwingine yuko Bukoba, yani atoke Bukoba eti aje mwenyewe Dar es Salaam kupeleka sijui lambilambi sehemu fulani au si kupeleka Kariakoo nini, uongo.
Mm. Yeah. Mm.
Au si mtu kwa zake Uingereza, si kwa Marekani, atoke huko aje Tanzania afanyaje, uongo.
Mm.
Na serikali nafikiri imeleta hii akaunti ya kuchangia pesa kwa sababu ya hii minong'ono hapa kwamba watu wanachangisha wanapiga.
Yeah.
Nafikiri asingetokea mtu wa kutengeneza hii minong'ono au wasingetokea hawa ambao wameanzisha hii kampeni ya kuchangisha watu, sifikiri kama nao serikali wangeanzisha hii akaunti ya kuchangia, kwa sababu hili tukio limetokea Jumamosi na akaunti imeanzishwa leo na serikali, leo Jumatatu.
Mm. Okay. Mm.
Lakini hawa wachangishaji walianza toka nafikiri juzi, jana na mpaka leo.
Kwa inawezekana kwamba serikali imeona wazo la watu ni zuri ndio maana wakaamua.
Lakini kama yes, kabisa imeona wazo la watu zuri na wao wameamua walihamisha kwa sababu ya minong'ono ambayo wenyewe wanasikia serikali kwamba bwana wachangishaji kutakuwa na upigaji. Ndio maana wameamua kuanzisha hii akaunti kwa ajili ya kuchukua michango ya wale ambao wamefika wachangie. Ni wazo, ni kitu kizuri pia, sio kibaya. Kwa hiyo hata hao ambao wamechangisha michango yao wanaweza kaiweka humu kwenye hizi akaunti, bado mimi sijaona ubaya.
Okay.
Lakini ubaya ni swala la kumuhisi mtu, kumwambia mtu kwamba mwizi anafanya vitu kwa ajili ya kujinufaisha, iko sio kitu kizuri.
Okay.
Sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi
Sawa.
Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.